Kwa sababu hakuna mazingira bila binadamu. Kwa hivi tunapoongelea mazingira leo, wewe kama mwandishi mtaalamu wa habari lazima ujue, unahitaji kujua taratibu za kidunia juu ya mazingira na taratibu za mazingira juu ya imani yetu ya Kikristo. Na hivi mimi nimeombwa, kwa kweli sio kutoa hotuba ya ufunguzi, niliombwa nielezee maaskofu watakaokutana hapa mwezi wa Julai tarehe 8 mpaka 18 kutoka nchi za mashariki mwa Afrika. Ni tofauti na Afrika Mashariki. Katika nchi hizi ambazo zinaanzia Eritrea, Ethiopia, Sudani ya Kaskazini na Kusini, Somalia, Djibouti, Kenya, Uganda, Tanzania, Malawi na Zambia. Tunapenda kuonesha kwamba maaskofu hao zaidi, maaskofu wa majimbo zaidi ya 120, majimbo yenyewe yako 120, zaidi ya 120 na maaskofu wengine wastaafu na maaskofu wasaidizi, watakapokuwa hapa, kikao chao kikubwa kitakuwa kinaongelea mazingira. Mazingira katika dhana ya kisayansi mnaoifahamu nyinyi wanahabari. Na tunapoongelea mazingira hatuangalii tu kwa mfano Tanzania imezoeleka sana ongelea mazingira, watu wanafikiria misitu, mto, hata mwanadamu mwenyewe ni sehemu ya mazingira. Ndio maana Baba Mtakatifu katika ile hati yake aliyetuandikia dunia nzima mwaka 2015 tarehe 24 Mei alisema uumbaji. Uumbaji. Tunaangalia uumbaji kadiri ya kitabu cha Mwanzo katika Biblia, kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza, unaweza ukagoogle sura ya kwanza mstari au aya ya kwanza mpaka 28. Sura ya kwanza mstari wa kwanza mpaka 28. Huo ndio uumbaji ambao tunaujadili hapa leo. Baba Mtakatifu yeye anauona uumbaji kama ni sifa na utukufu wa Mungu. Ndio maana akatumia neno Laudato Si, utukuzwe wewe muumbaji, kwa sababu dunia hii tuliomo kadiri ya uumbaji sura ya kwanza wa kitabu cha Mwanzo aya ya kwanza hadi 28 ni vyote vilivyoumbwa. Ukisoma katika kitabu cha Mwanzo kwenye Biblia sura ya kwanza aya ya kwanza hadi 25 vinaumbwa vitu vyote. Aya 26, na tufanye mtu kwa mfano wetu, Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Ni mahali ambapo Mungu anajionyesha kwamba ni Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Kwa sisi wa Kristo, Mungu wetu pia ni Mungu mshirika. Ni Mungu mmoja, nafsi tatu. Inajitokeza kwa mara ya kwanza anapomuumba mwanadamu, ndipo anapojitambulisha yeye ni nani. Kitabu cha kwanza, kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza aya ya 26. Hapo akamuumba mwanadamu. 27, kwa sura na mfano wangu, kwa sura na mfano wetu. Haifai awe peke yake huyu mwanadamu, kamtengeneza mwanadamu wa pili. 26 aya 26 hadi 27, mwanadamu anaumbwa pale. Mstari au aya 28, aya 28 anasema mkaijaze na kuitawala dunia. Mwanadamu anapewa majukumu Juu ya uumbaji wote. Juu ya uumbaji wote anaambiwa wewe ndiye unayehusika na kukabidhi wewe. Kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza aya ya 28, mwanadamu anakabidhiwa kuutunza na kuutiisha. Neno linalotumika pale, mkautiishe ulimwengu. Ni juu yenu ulimwengu huu, maumbile haya yote, vyote vilivyoumbwa vinavyoonekana kwa akili na utashi wenu, viko chini yenu kadiri ya uumbaji wa Mungu mwenyewe. Kwa hivyo wapendwa, sisi tunapojadiliana mazingira lazima tukubali kwamba mwanzo wa mazingira ni Mungu. Mwanzo wa mazingira ni Mungu, na sisi wenyewe ni sehemu ya mazingira. Tena ili kuonyesha jinsi gani tunawajibika kwa Mungu, aliviumba vyote kwanza, ndipo akatuumba sisi mwishoni. Na hivi unaweza ukajiuliza, aliviumba kwa sifa na utukufu wake, kuonyesha kwamba yeye anaweza kavifanya vyote vikawepo, lakini baadaye akaona atengeneze mwanadamu ambaye atakuwa sura na mfano wake. Amtengeneze mwanadamu ambaye ana sifa za akili na utashi ambazo ni sifa za kimungu. Viumbe vingine vyote vile havikupewa akili na utashi, uwezo wa kutambua na kupambanua, kuelewa na kufanya maamuzi. Amepewa kiumbe moja tu aliyeumbwa mwishoni. Sasa huyu kiumbe aliyeumbwa mwishoni anakabidhiwa kazi yote ya Mwenyezi Mungu. Maanake Mungu amemwamini sana na anajua huyu kwa sababu ya akili na utashi wake atakuwa na uwezo wa kuendeleza utukufu huu nilioutengeneza. Kwa hivi nyinyi waandishi wa habari wa vyombo vya habari vya Kanisa Katoliki na wengine ambao mmefika hapa, lazima muwe na tafsiri hiyo ya mazingira. Hatuwezi sisi kutafsiri mazingira. Ukichukua kwa mfano kwenye sheria za kidunia, tunayaona mazingira kwa sababu tunayahitaji, tunahitaji bahari tusafiri, tuvue samaki, kadhalika kadhalika kadhalika. Tunahitaji mlima, tunahitaji miti, tunahitaji nini kwa sababu tuna mahitaji ya kibinadamu. Kwa sababu kuna haki msingi za kibinadamu. Kwa sababu binadamu wetu unadai pia hivi vyote viwepo. Na tunapoanza kunyang'anyana tunaweka mipaka. Sema msitu huu wewe mtu wa Kongo usiguse, ni wa Tanzania. Msitu huu ni wa Kongo, wewe Mtanzania usiguse. Mto huu ni wa hapa, wewe usije ukavua samaki huku. Ziwa hili ni la hapa, wewe usivue. Ukienda ziwa Victoria kwa mfano, tumechangia ziwa Victoria nchi tatu: Tanzania, Kenya, Uganda. Kila mtu anavua samaki mwisho wa mpaka wake. Ziwa ni hili moja, lakini tumeligawana. Tulipokuwa tukivua kila mahali tulianza kugombana sababu samaki wanahama. Leo wanaenda huku, kesho wanaenda huku. Ukiwa unavua samaki baharini unaenda maili 200 kutoka hapo Kigamboni hapo. Unaenda maili mia ngapi? 200. Ukizidi kule unakutana na bahari ya kimataifa. Huwezi kusema ni ya Tanzania. Huwezi kuweka masharti. Ukitoka ule upande wa kule kuna bahari upande wa India. Unaambiwa mwisho. Kwa sababu uangalie kutoka maili 200, ni sheria ya kimataifa tulijiwekea mpaka wa kibahari pamoja na mpaka wetu tunakoishia wa nchi kavu, lakini baada ya bahari tuna maili 200. Kwa mfano ukienda kule Mtwara tuliko na vile visima vya gesi ni maili 131 ndio unavikuta vile visima. Sasa unakuta mtu wa Mtwara sema ni visima vyetu hivi vya mkoa wa Mtwara. Mkoa wa Mtwara unaishia wapi? Mkoa wa Mtwara unaishia wapi? Na natoka Mtwara hapa, hata kama uko da, nyosha mkono juu. Hamna, anatoka Mtwara. Lindi hamna. Sasa wewe angalia, haitoki. Walikuwa wanasema nini haitoki? Gesi haitoki. Mnakumbuka wale wa zamani kidogo, naona wengine kwa bado hamjazaliwa.
Wakati wa mapambano ya gesi. Gesi haitoki. Sasa jamani, haitoki. Unajua iliko maili 131 ndiko gesi iliko. Mtu anaongea haitoki, yuko Tandahimba bali yuko huku. Sasa hizo ni sheria tumewekeana kimataifa ili tusinyang'anyane mazingira ambayo Mwenyezi Mungu ametukabidhi. Lakini hiyo ni haki za kibinadamu ndio zilituwekea hapo, tutambue hilo. Kwa hiyo ningependa wanasemina, tunapoelekea huu mkutano mkubwa wa maaskofu wetu, kuongelea namna ya kuyatunza mazingira, kuyalinda mazingira, kuyatunza mazingira, kuyalinda mazingira na kuyatumia kwa kuyatunza, na kuyatumia kwa kuyatunza. Kuyatumia kwa kuyatunza. Kwa hiyo katika Kiingereza mtatumia sana hizi terminology mbili, conservation, protection na restoration. Kumbuke haya maneno matatu: conservation, protection na restoration. Tunahitaji gesi, tunahitaji petroli, tunahitaji maji ya kunywa, tunahitaji chumvi, tunahitaji kuni, tunahitaji mkaa, tunahitaji chuma, tunahitaji mbao, tunahitaji nyasi kulishia ng'ombe tupate maziwa. Hayo yote lazima tunapofanya hayo yote tukumbuke kuna conservation, protection na restoration. Tumeelewana wapendwa waandishi wa habari? Na tutafanya hivyo kwa sababu sisi tumepewa dhamana na Mwenyezi Mungu. Jamani, hebu aliyepata Biblia hiyo, hebu mgugo, nyinyi ndio mnajua kudukua mahabari haya, dukueni hiyo sasa. Kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza aya ya 28. Haya, soma dada pale. Wewe nimekuona umesoma. Chukua maiki hapo, mpatie maiki. Akina mama si ndio mmeshika nchi sasa hivi? Soma sasa. Raisi mama, spika mama, mwandishi wa habari leo mama. Kwa nguvu.
Mungu akawabariki. Mungu akawaambia, zaeni mkaongezeke, mkaijaze nchi na kuitiisha, mkatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na kila kiumbe chenye uhai kiendacho juu ya nchi. Mungu akasema, tazama, nimewapa kila mche utoao mbegu ulio juu ya uso wa Mungu ulio juu ya uso wa nchi yote, pia na kila mti ambao matunda yake yana mbegu, vitakuwa ndivyo chakula chenu.
Asante sana.
Mstari wa 29.
Asoma mpaka 28. Hapo hapo uliko umeishia hapo hapo. Jamani, mnasikia hiyo? Na nyinyi utaalamu wenu chukueni kule juu kwamba ameumba yeye, lakini mstari wa 28 anatoa dhamana ya utawala wa dunia kwa mwanadamu, anakabidhi. Kwa tumepewa dhamana na Mwenyezi Mungu kutawala mazingira. Tumeelewana jamani? Tumeelewana? Kidasi mwanafunzi wangu, una swali? Wewe huyu nimemfundisha tangu akiwa mdogo kabisa, kabla alikuwa hajaoa. Sasa hivi nadhani ana wajukuu. Tumeelewana eh? Hapo wapendwa, hapo ndipo mnapopaswa kuegemeza utaalamu wenu kama waandishi wa habari juu ya mazingira wa Kristu na hata Waislamu. Hapo ndipo tunapopaswa kwa sababu ndio tunatambua hii dunia ipo hivi kwa sababu ina mwanzo wake, ina chimbuko lake. Binadamu amepewa tu dhamana, tena ameumbwa akiwa wa mwisho, viliumbwa vingine kwanza. Kama ni kuzaliwa, yeye sio mzaliwa wa kwanza. Emsoma mstari wa kwanza, kitabu cha Mwanzo mstari wa kwanza. Kina mama kwanza. Mshikie bwana, wewe kwa nini unataka ashikilie yeye?
Ndio unyanyasaji wa kijinsia huu.
Mwanzo 1.
Na we mumpige sasa na picha sana kamera huko. Kasome mwenyewe.
Hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi, nayo nchi ilikuwa ukiwa, tena utupu, na giza lilikuwa juu ya nchi, juu ya uso wa vilindi vya maji. Roho ya Mungu ikatulia juu ya uso wa maji.
Hebu mstari wa pili. Sasa wewe usikingize hapo, anapiga kamera huko video.
Mstari wa pili. Nayo nchi ilikuwa ukiwa, tena utupu, na giza lilikuwa juu ya uso wa vilindi vya maji. Roho ya Mungu ikatulia juu ya uso wa maji.
Asante sana. Sasa ukisoma katika theory, nakuja kwenye sayansi. Ukisoma katika theory ya wanasayansi mbalimbali, uumbaji haupingani na sayansi. Hilo ndio jambo lenu la pili la kuzingatia. Uumbaji wa Mwenyezi Mungu haupingani na sayansi. Mungu hapingani na sayansi. Ukisoma katika theory ya Charles Darwin kwa mfano, ambao wote tumeisoma katika elimu yetu ya sekondari, unaambiwa mwanzo wa vyote ni chembe, unaita chembe chembe, cell. Sasa sister, wewe Mkenya unajua Kiswahili? Sister Joyce, cell inaitwa nini kwa Kiswahili? Wewe ndio mkuu wa elimu Tanzania. Haya, cell inaitwa nini? Chembe chembe. Cell, chembe chembe. Ukisoma katika hiyo theory wanasema chembe chembe hai. Aliyesoma sayansi hapa A level anyoshe mkono juu. Yaani wote mlisoma art tu. Father pale, asante sana. Chembe chembe hai imetokana na maji. Oxygen. H ambaye ni hydrogen, si ndio? Alafu oxygen. Hiyo ni sayansi. Tutakuja kuona, mtakuja kuelezwa hapa na Baba Ndaga baadaye. Na yeye alisoma sayansi japokuwa amejikausha sababu alishasahau. Baba Ndaga yeye alisoma PGM, anataka kuwa rubani. Ameenda mpaka kwenye mafunzo, baadaye asema nataka kuwa padri, akaacha urubani. Sasa ukisoma katika sayansi inayokuja, matatizo tunayopata sasa hivi ni baada ya kuharibu oxygen. Oxygen ndio iliyotoa chembe chembe ya kwanza. Na katika mstari wa kwanza, kama dada yetu aliyesoma pale, tumesikia neno maji kwanza, si ndio? Neno maji limesikika kwanza, lakini kulikuwa na giza juu ya maji. Kwa hiyo ina maana kitu cha kwanza Mungu alichoumba ni nini? Ni maji. Hebu rudia mstari wa kwanza samani, lakini bila kutumia mic. Soma hapo hapo. Tunataka kupima uwezo wa sauti yako. Kwenye kampeni vijijini hawana mic.
Hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi. Nayo nchi ilikuwa ukiwa, tena utupu, na giza lilikuwa juu ya uso wa vilindi vya maji.
Ishia hapo hapo. Baada ya kulifanya dunia, sayari zote mnazoziona, sayari nyingi hazina maji, nyingine inawezekana zina maji, hata walizogundua. Kwa mfano sasa hivi tunataka kuanzisha makazi kwenye sayari ya Mars, japokuwa Tanzania hatujachangia, wenzetu wako kwenye utafiti kutengeneza makazi mapya wapi? Mars. Na wamegundua inawezekana. Shida ni usafirishaji. Sasa hivi tunashindwa kupeleka makontena kule, sababu lazima upeleke makontena. Watu wameshafika, wamekaa kule siku kadhaa, wamejaribu kulima vitunguu, wamefanya hayo, hamyajui nyinyi, mnatafutaga tu habari zipi hizi habari za maana mzee. Lakini point nitaka kusema kwamba baada ya kuiumba dunia, maji. Sasa unapoitafuta habari vizuri kisayansi, angalia kwamba kwenye maandiko matakatifu kadiri Mungu alivyokutana na mwanadamu baadaye akampa ufunuo, chanzo cha kila kitu kimetoka wapi. Maji yanakuja. Na maji hayako hewani, yako juu ya dunia. Lakini kulikuwa na giza, Baadaye inafuata nini? Mwanga. Na mwanga unatambuliwa na macho. Viumbe vingi vinaona kwa kutumia macho. Mwanadamu anaona kwa kutumia macho. Ng'ombe vile vile anaona. Kwa sababu kukiwa na moto ataangalia, atakwepa. Kukiwa na mtu atakukwepa. Kukiwa na mti ataukwepa. Kukiwa na jiwe atalikwepa. Maana yake anatumia nini? Macho. Lakini mwanadamu katika hiyo sura ya 26 na 27 anapewa akili. Ameumbwa kwa sura na mfano wa Mungu. Maana yake anafanana na Mungu. Ana sifa za kimungu. Anategemewa kuwa mtu mwema ili aweze kuelewa mpango mwenye vizuri wa nani? Wa Mwenyezi Mungu. Ule mpango wa Mungu lazima uoane kwenye kichwa cha Mungu na kichwa cha mwanadamu. Lazima vifanane. Kwa hivyo wapendwa, tunapozitafakari sheria za kidunia juu ya mazingira, lazima tuongozwe na Muumbaji. Ndio maana Baba Mtakatifu akasema neno Laudato Si, usifiwe wewe, ndio maana ya tafsiri yake. Lakini anasema dunia ni nyumba yetu sote, na sote maana yake ni viumbe vyote. Kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza mstari wa kwanza mpaka 27 ndio sisi sote. Na hivi sayansi tunavyoieleza lazima ituongoze, kwa sababu tulipoambiwa kwenye mstari wa 28 na tuitiishe hii dunia, tuzae tuongezeke, hatukuambiwa sisi tu tuzae tuongezeke sisi tu, tuache na miti iongezeke, sungura waongezeke, nguruwe waongezeke, nyani waongezeke, tembo waongezeke. Lakini wanaharibu misitu. Tumeambiwa waongezeke tembo. Nyani wanakula mahindi, tumeambiwa waongezeke. Nyoka tumeambiwa waongezeke. Kwani huwa mnaua nyoka? Nyoka akiingia hapa lazima uawe. Watu wa Mahenge na Kongo wanakula nyama ya nani? Ya nyoka. Ukiwauliza sema mbona ng'ombe nyinyi mnakula huko nani Usukumani na Masaini? Si ndio Father Ndaga? Kwa sababu Mahenge hata nyani wanakula. Kwa sababu ng'ombe hawapo. Lakini sisi kule kwetu tunaua nyani kutengeneza ngao, yale maneni fulani ya kuvaa mazuri, mapambo ya mchezo na nini. Tunaua chui kutengeneza ngao nini, basi ndio hivyo. Lakini tumeambiwa sasa hivi tuache, tumeweka sheria kidunia, hawa viumbe wamepungua, tuwaache. Kwa hivi sayansi ili iheshimiwe, lazima mwanadamu ajielimishe mahusiano yake na viumbe vingine. Hapo kunahitajika sayansi. Mahusiano ya mwanadamu na viumbe vingine vinahitaji sayansi. Maana tumeambiwa tuzaane tuongezeke viumbe vyote, lakini lazima tuongozwe na sayansi katika kuongezeka na kuheshimiana. Mahusiano yetu lazima yaongozwe na sayansi. Kuna viumbe vingine baada ya mwanadamu kuharibu dunia vimekuwa maadui wa mwanadamu. Na kwa namna moja mwanadamu atakavyojitetea ataharibu mazingira asipoongozwa na sayansi vizuri, na akili vizuri, na ufunuo wa Mungu vizuri. Kwa hivi katika majadiliano yenu ya siku ya leo, pamoja na kwamba tulipanga iwe siku mbili, sio kwa nini mmefupisha, lengo kwa kweli ni kuhakikisha mnaunganisha vizuri sayansi yenu ya uandishi wa habari, kuifahamisha na kuielimisha jamii juu ya utunzaji, ulinzi na utumiaji mzuri wa mazingira. Na mazingira ni viumbe vyote, viumbe vyote, chochote unachokiona duniani. Hebu angalieni hapa, msitu umekatwaje? Tupa macho kulia kushoto. Msitu, si ndio? Tunaona mbao hizo. Msitu huo. Alafu Nyingine si miti, nyingine madini mengine tunayahitaji, lakini lazima tuwe na utaratibu. Kimataifa tumekuwa na sheria za kimataifa tangu nchi zilipojitambua. Utaratibu wa kuweka mipaka ya nchi na nchi ulisababishwa na mazingira. Mwanadamu wa sehemu moja alihitaji viumbe vya sehemu nyingine ili aweze kuishi, na mwingine alipokuwa viko karibu naye alipenda vibaki kwa ajili yake tu. Kwa hiyo ilibidi tuweke utaratibu wa namna ya kutumia viumbe vingine, mazingira, kutoka sehemu nyingine, ili tusiwe tunanyang'anyana, kwa sababu mwanadamu ana haki msingi. Kwa mfano, haki ya uhai inakudai upate chakula na malazi. Haki zingine kama kusafiri inakudai upite eneo la mwenzako ambalo uweze kufikia mahali unapotafuta kitu kingine. Mwanadamu ni kiumbe mahusiano, social being. Lazima husiane na wengine kitamaduni ili aweze kuendelea. Kutoka ukoo huu kwenda ukoo ule, kuoa, kutoka kabila hili kwenda kabila lile, kutoka sasa hivi tunaongea mpaka mikoa. Kwa hiyo ilibidi mipaka iwekwe. Katika kuweka mipaka ilibidi kuwa na utaratibu wa kisheria ili usiwanyime wenzako haki msingi. Kuna mahali kuna vitu ambapo waliko wengine havipo. Kama sasa hivi tunatumia simu hizi, hivi vifaa vyote vya electronics. Kama sasa hivi graphite inavyohitajika, tunaambiwa kwa ajili ya vyombo vya simu na nini. Si ndio waandishi wa habari? Si mmesoma hivyo jamani? Si zamani tulipokuwa tunasoma uandishi wa habari tulikuwa tunaambiwa kuspecialize. Yaani awepo mtu anaye specialize kwenye madini, mwingine specialize kwenye vyombo vifaa vya mawasiliano kama simu, television, kamera na nini. Haya, aliye specialize kwenye mambo ya simu naomba anyoshe mkono. Yaani handset hizi, hebu nyosha mkono. Sio smartphone au nini, yani yenyewe ilivyo kuanzia kwenye cover mpaka kwenye screen yake na nini. Haya, nyosha mkono. Aliye specialize kwenye simu aweze kutueleza simu inaundwa undwaje na inatumia madini gani. Sasa father, hao wote wamesoma communication. Katibu mkuu msaidizi na mkuu wa miradi wa baraza la maaskofu, hao wote wamesoma mass communication. Tena wamesomea Ulaya. Sababu hebu niambie, na nyinyi siamjui sawa pia kwamba pamoja kwamba sasa hivi kila Mtanzania anatumia simu, lakini zinatokana na madini gani? Baba amesema graphite. Lakini ninachotaka kusema ni kwamba sasa hivi tunahitaji simu kokote duniani, zinahitajika sana kwa sababu tunahitaji kuwasiliana. Ile sociability yetu, binadamu kama social being lazima awasiliane na husiane na mwenzake popote duniani. Mipaka haipo tena kwenye mawasiliano, na ni instant. Yaani kitu kikitokea tap kikarushwa sasa hivi kwenye WhatsApp kinaingia dunia nzima. Kwa hiyo simu inahitajika kwa kila mtu sasa hivi. Lakini madini yale yako nchi gani? Yaliyogunduliwa mpaka sasa kwa Tanzania tunaambiwa yako mikoa mitatu tu, na dunia nzima inakuja. Morogoro, Lindi na kidogo mkoa ninakotoka mimi. So unaona changamoto hizo. Tukigoma sisi kutoa graphite, jimbo la Mahenge wamenyang'anywa mpaka na ardhi ya parokia. Tukigoma wenzetu watashindwa mawasiliano, hatuwezi kugoma, kwa hiyo lazima tukubali graphite restoration ikoje? Protection ya viumbe vingine ikoje? Graphite ile ili wafae na vizazi vijavyo itumikeje? Kwa hivi lazima nyinyi waandishi wa habari Mjue kabisa mna jukumu kubwa la kuelimisha watu juu ya matumizi ya dunia. Hatuwezi kuyakwepa. Hatuwezi kuyakwepa matumizi ya viumbe vya kidunia. Kwenye sheria za kimataifa kumekuwepo na mkutano wa kwanza mwaka 1982 wa karibu. Lakini kabla ya hapo kulikuwa na hiyo mikataba ya mwanzo, matumizi ya mito kati ya nchi na nchi, na lakini kimataifa kabisa kuja kwa pamoja ambaye inakuwa more official ni mwaka 1982. Na ili kuingia kwa undani zaidi na kuja na sheria makini, baada ya hiyo 1982, baadaye ilikuja 1992 Rio de Janeiro. Lakini baada ya pale ndio umekuja huu mkataba mzuri. Sawa, kuna mengine ya Kyoto kule, mkataba wa Kyoto, na tunataja hizo kwa sababu ndio zimeweka mikataba mizuri zaidi. Kuna mkataba mwingine huu wa Paris wa mwaka 2015 ambao ndio ni dhana yetu kwa kweli kwa sasa, na Baba Mtakatifu alitoa Laudato Si tarehe 24 Mei mwaka 2015. Umoja wa Mataifa ukakutana mjini Paris, nchi ya Ufaransa, Disemba, ndio katengenezwa mkataba wa kimataifa. Kanisa ndio lilisukuma uwepo wa sheria mpya kutokana na uharibifu wa dunia, ambapo kumetokea ongezeko kubwa sana la joto, ambapo carbon dioxide, hewa chafu, imetawala kwa kiwango kikubwa, na kulishusha hili joto inabidi sasa hivi kuja na mkakati wa kuirejesha oksijeni vizuri. Kuirejesha oksijeni vizuri. Muda umefika. Niendelee tu. Asante. Oksijeni. Na tulisema seli ya kwanza ilitoka kwenye maji, na kwenye maji kuna H na kuna hydrojeni na maji. Uhai umeanzia kwenye maji, hata kwa wanasayansi, kwa sababu Mungu aliumba pia kwa kutumia sayansi. So hizi sheria za maumbile zinatokana pia na mpango wa Mwenyezi Mungu. Sasa ni vizuri tukazingatia hizo sheria za kimataifa vizuri. Huo mkataba mtaugugo, mtausoma. Umeweka utaratibu mpya wa nchi kushirikiana kurejesha uumbaji katika uasili wake, tunaita integrity of creation. Mtaisikia kwenye Laudato Si. Kwenye sheria za kila nchi, kwenye sheria za kila nchi kuna sheria inayoongelea maswala ya mazingira, na kwenye katiba zao lazima kuwepo na msingi wa kikatiba wa kulinda mazingira. Katiba yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ibara ya 2 na ibara ya 9. Ibara ya 2 ndio inaweka mipaka ya nchi zetu zikoje, nchi yetu ikoje. Ibara ya 9 ndio inayotamka tutumieje mazingira. Lakini kuna sheria ya mazingira imetengenezwa mwaka, ipo tangu zamani, kulikuwa zingine za mwaka 70 na kitu, lakini tunaongelea hii ya mwaka 2004, sheria ya mazingira ndio sheria inayopaswa kuongoza sasa hivi katika maswala. Kwa mnapokuwa mnachambua mafundisho ya Kanisa Katoliki juu ya mazingira, lazima mrejee kwenye sheria za kimataifa na sheria za nchi yetu. Kwa nini sheria za kimataifa ni muhimu? Mazingira ni swala la kidunia, la kiulimwengu, sio swala la kitaifa. Ukiharibu mazingira hapa ya mto Rufiji kwa mfano, unaharibu mazingira yatakayoathiri Almost dunia nzima. Kwenye bahari ya Hindi pale zinapita meli za kimataifa. Wanavua samaki ambao wanalishwa na viumbe vingine vinaotumia mto Ruaha na mito mingine inayoingia bahari ya Hindi, mto Pangani, si mto gani. Kwa hivi lazima kuongozwa na sheria za kimataifa. Hata nyinyi waandishi wa habari, katika kuchambua, unaposema uharibifu wa mazingira wa kitu fulani, onyesha kuharibu maji ya kijiji cha Mvomero ambapo wanakunywa wanakijiji wa Kivomero unaathiri vipi dunia. Utasababisha ugonjwa kwa kuharibu yale maji, ambayo itabidi wanasayansi wakae kidunia kutafuta dawa ya kutibu ule ugonjwa. Watu wataanza kufanya tafiti hata wakashindwa. Tumeona walioharibu mazingira kule China, sijui China sijui wapi, tunawasingizia, lakini huenda walikuanzia hawa virusi vya corona. Kuna watu walicheza na mazingira pale. Matokeo yake tumeugua dunia nzima na mpaka sasa hatuna dawa ya uhakika. Na watu wametumia hela nyingi, dunia nzima wametumia hela nyingi kwa sababu ya mapungufu ya watu fulani. Matumizi mabaya ya mazingira ya watu wawili mmoja kama sasa hivi tunaogopa kweli silaha za nuclear inaweza ikasambaa dunia nzima, ikaleta madhara dunia nzima. Tunaelewa jamani? Kwa hiyo wewe usiseme kisima hiki cha maji tu kitasababisha tatizo ambalo inabidi watu waanze kutumia hela nyingi kwa ajili ya kuondoa hilo tatizo lilolisababisha wewe mtu huyu mmoja. Unamuua mwanadamu mwenzako. Lazima serikali ianze kutumia hela kulipa mahakimu, watu wa kupigania haki za binadamu waanze kuomba hela huku na huku, jamani tunataka kukomesha mauaji ya kina mama, mauaji ya wazee, mauaji ya watu. Kwa hiyo kuharibu mazingira kunasababisha hasara kwa binadamu wote. Ndio maana sheria za kimataifa lazima tuzizingatie. Sheria zinazogusa kiumbe, viumbe lazima ziongozwe na international standards. Na nyinyi waandishi wa habari, huo ndio mwongozo wenu katika semina ya leo. Na Baba Mtakatifu mtakuja kuoneshwa na wachambuzi waliokuwa wamejiandaa. Ndicho alichofanya kuhakikisha kwamba zile international standard tuongezee na uadilifu, tuongezee na hofu ya Mungu. Tuongezee hofu ya Mungu. Hizi sheria kama sheria za mazingira hazisimamiwi na polisi, ndugu zangu, zinasimamiwa na dhamiri zetu. Kisima cha maji kama kule vijijini kiko mbali wa kilomita 2 cha makazi ya watu na hakuna anayekilinda. Japokuwa nasikia father alikuwa ananipa briefing katika mradi wao kwamba kuna eneo fulani wananchi wameamua kulinda mto, wanaachia na zamu usiku na mchana ili watu wasifue nguo ndani ya mto. Tumefika pale kwa sababu gani? Tumesahau kuheshimu wajibu tuliokabidhiwa na Mungu kwenye kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza aya ya 28. Ndio maana unasababisha wenzako waanze kutumia hela nyingi, kutumia muda mwingi kulinda mpaka na usiku. Mtu anaacha kulima, unasababisha njaa, na baadaye tuanze kuomba chakula Ukraine kije huku kutulisha, kwa sababu watu wanalinda nini? Mto. Kwa sababu gani? Kuna mtu ameenda kufua kwenye mto, na usipolinda atafua. Kwa hiyo ili asifue lazima watu waanze kulinda. Hivi zamani ambapo watu walikuwa wanaongozwa na Mungu, mbona halikuwepo tatizo la juu ya kisima cha maji, mto na nini, aina fulani ya miti na kadhalika? Kwa hivi katika taifa letu sheria za mazingira zimewekwa kwenye hiyo sheria ya mazingira ya mwaka 2004, lakini katiba yetu ibara ya 9, Hasa kifungu ibara ya 9 kifungu cha kwanza C ni muhimu sana mkikumbuke hicho. Na unaambiwa hiyo C na I, mviangalie hivyo, msome. Nilileta hapa nitaka kufundisha zani, tutapewa dakika nyingi. Sasa naanza kupewa memo, ondoka hapo, unaona ongea sana. Sasa inabidi nimalizie. Kwa hivi ninachowaomba ndugu zangu, uumbaji ambao ni wa Mungu unaungwa mkono na sayansi ambayo ni matumizi sahihi ya akili ya binadamu kadiri anavyoona dunia inavyofanya kazi, kwa sababu tumepewa jukumu la kuendesha sayansi ni binadamu. Kwa hiyo Mungu na mwanadamu hawapingani. Mwanadamu ndio anayeleta mifumo ya kudhibiti uumbaji kwa kutumia tafiti na kuja na miongozo inayoongozwa na akili na utashi wake ambayo tunaita sayansi. Na Mungu na yeye anatoa ukweli ambao sayansi inautafuta huo ukweli, inaujua, na tunaambiwa sasa dhamiri zetu, mioyo yetu ituongoze kutumia sayansi na maagizo ya Mwenyezi Mungu katika kutunza, kulinda na kutumia uhifadhi mzuri wa mazingira na kuyahifadhi vizuri. Kristu, nawashukuru kwa kunisikiliza. Ila niliwaletea material hapa sasa father, basi naomba mgugo National Environmental Management Act. Andika hilo, mtagoogle Tanzania, andika Tanzania. Alafu National Environmental Management Act namba 1. Namba 2, we Google tu na uchukue tu zile habari za kawaida wewe, kwa sababu wale mliosoma sheria, wangapi wamesoma sheria hapa? Nyosha mikono juu. Hakuna. Sasa nyi waandishi wa habari, Sikilizeni nyi waandishi wa habari hasa wa kanisa Katoliki, mspecialize. Hapa mtu akiambiwa haya, aliye specialize kuandika juu ya mapapa ni nani? Haya, aliye specialize kuandika juu ya maswala ya Ikulu, Radio Mwangaza ni nani? Nyosha mkono juu. Radio Kweli. Sasa nyinyi waandishi wa habari, yani unaandika kila kitu kweli jamani? Inabidi muone aibu kidogo. Aliye specialize kuandika juu ya mambo ya mahakama tu. Sasa mama ameanza kuongelea mazingira nani utalii. Aliye specialize kuandika juu ya mama rais wa kwanza mwanamke Tanzania na mikakati yake ya utalii na Royal Tour, aliye specialize tangu mama ingie ni nani? Sio kumchunguza, yani wewe unaangalia mazuri yake, leo amesema nini, leo ana mkakati gani, alipokutana na kina mama, alipokutana na kina baba, alipokutana alipoenda mjue kuspecialize. Wenzenu wa CNN, BBC, yani kuna mtu amespecialize habari za Vatican tu, habari za TC tu, fulani, kila media sema habari za TC, nitamwona Sara, nitamwona Dennis, nitamwona Pasco, watanielezea haya ili nipate kujua kuulizia juu ya hiki. Lazima mjue kuspecialize. Kukitoka kitu una kidocument. Habari za Ikulu, habari za bunge. Aliye specialize juu ya bunge kwenye Radio Mwangaza. Nasema Mwangaza sababu baba katibu mkuu msaidizi hapa ndio alikuwa mkuu pale. Haya, Radio Mwangaza, nyosheni mikono wote kwanza, wote tuwafahamu. Uzuri mmekaa pamoja kama alivyosema Baba Ndaga hapa. Haya, aliye specialize mambo ya bunge kwa sababu mko Dodoma ni nani kati yenu hapo? Au mmemwacha nyumbani? Mme specialize mambo ya bunge? Mnajitetea tu. Hebu mpigie simu muulize habari iliyoongoza jana bungeni ni nini? Kwa sababu specialize, bunge likianza kila dakika unafuatilia na una document. Alafu unaangalia relevance na mission na vision ya radio yako, ili ikiwa habari uweze kuitoa. Kwa hiyo Baba Chesko ambaye ndio huko pia mkuu wa mawasiliano, baba unaona Waandishi wetu wa specialize. Hata juu ya kanisa hakuna aliye specialize juu ya jimbo kuu la Dar es Salaam. Nani ame specialize? Haya, Radio Tumaini nyosha mkono juu. TV Tumaini nyosha mkono juu. Nyosheni. Haya, aliye specialize juu ya askofu mkuu wa jimbo kuu la Dar es Salaam ni nani? Sio Ruwaichi wala sio Pengo, askofu mkuu. Hakuna. Na najua nitakapouliza mazingira ndio itakuwa ni nani kabisa, ni skendo, haitakuwepo kabisa. Si mazingira hakuna hata moja. Haya basi naomba jamani mspecialize katika maeneo mbalimbali. Ukienda kwa mfano, ukienda CNN, BBC, nilikuwa Baba Askofu Mfumbusa, yeye alipokuwa akifundisha Sauti, alikuwa na akipata wale wageni wa kimataifa alikuwa anawaleta pale, huyu wa CNN, huyu wa Voice of America anakuja pale. Kuna mtu nakuta amespecialize sheria tu, kanisa Katoliki tu, Waislamu tu, magaidi tu, Urusi peke yake, sijui Putin peke yake, Rais wa kwanza mwanamke peke yake. Wakati ule mama Bill Clinton alikuwa anaitwa nani? Alikuwa Secretary of the State wa kwanza nadhani. Mwanzo wa ngapi? Basi ndio alikuwa wa pili nadhani. Unaweza kukuta watu wamemspecialize. Ameongea hiki, ameongea hiki, inafanana na yupi, anaweza kawa rais au vipi? Yaani wanakikutana wanapoandika sasa kwenye vyombo, mtu wa sheria msema analeta, mtu wa nini msema, hata kuandaa habari inakuwa rahisi. Sasa mspecialize. Kristo. Asanteni sana, nawapaga na challenge kidogo.